Taking back their power. But before we get into that, now let's cross over to our reporter who's in Nakuru, Gichuhi, for a live update on the current situation on the ground. Good afternoon, Gachuhi. What can you report from Nakuru County? We know Nakuru County also it's one of the hotspot areas when it came to Gen Z demonstrations. We saw a couple of people injured. We also saw lives lost in the 2024 and 2025 protest. What can you report right now from Nakuru?
Well, Ventura, indeed, the situation here in Nakuru has been calm until some few minutes ago when a few protesters tried to gather up along one of the roads, major roads here within the Nakuru city. And we had the police being mobilized, and they managed to teargas those protesters and disperse them. And immediately after that, this town was very deserted until some few minutes ago when the traders or the residents or the normal business is trying to pick up back after that kind of a disruption. But at the moment we have maybe probably around 60% of the businesses still closed here in Nakuru. But this has not been, it was not witnessed early in the morning because we had normal activities. But until this afternoon, that is when those protesters tried to regroup and actually try to walk towards the city center. But their efforts were thwarted by the police, who have been mobilized in their numbers. These are contingents from the Kenya Police, the Administration Police, and also from the prisons, Kenya Prison Service, who have been deployed here in various vehicles. We also have seen armored police vehicle, armored personnel carriers being used here to patrol within the city. But we have not witnessed any form of chaos, only that small incident. And with me here is one of the residents who can tell us, talk to us maybe and tell us what they take of what exactly happened just some few minutes ago. Tueleze jina lako na pengine siku imekuwaje, umeathirika kibiashara ama shughuli zako ziko namna gani siku ya leo?
Thank you very much, KTN. My name's Maura Steven, a resident in Nakuru County and actually one of the leaders. And I'm here to condemn what has happened this afternoon because kulikuwa mwanzoni kulikuwa na amani, biashara zilikuwa zimefunguliwa. Hapa ukiangalia wafanyabiashara walikuwa wamefungua, lakini kukawa na kundi dogo ambalo limekuja likachocheana hapa na pale. All of a sudden askari wakaanza kushoot. Kile naomba ni ya kwamba makumbusho sio mabaya, lakini makumbusho yafanywe kwa njia halali, makumbusho yafanywe kwa njia ya haki, makumbusho yafanywe pasipo uharibifu wa mali, pasipo kuchoma magari za wenyewe, pasipo kuchoma biashara za wenyewe. I do support makumbusho, lakini yafanywe kwa njia halali. Pia nitaomba pia askari wasitumie kile tunaita excessive force, manake sometimes tumeangalia tukaona ya kwamba wakati mwingine askari wanatumia excessive force, wanapiga risasi, wanaumiza watu. So nitaomba askari watumie ile nguvu ambayo ni kiasi, ili maandamano ama makumbusho yawe ya amani.
Shukran sana. Nipate maoni ya Mkenya mwingine hapa. Tueleze jina lako na pia shughuli siku ya leo hapa katika kituo cha mabasi cha Nakuru imekuwa namna gani kufikia sasa, na pengine dakika chache zilizopita hali ilikuwa namna gani?
Wakati tulikuwa hapa, kwa majina naitwa Steven. Kwa dakika chache tulikuwa hapa, mambo ilikuwa sawa, mambo ilikuwa poa, na tukasema kwamba mambo ilikuwa kawaida kwa kazi zetu, lakini muda usio mchache hivi kwamba tukaingilia hapa tukakuta askari wanatumia nguvu isiyofaa, kwa sababu kazi ilikuwa sawa, na ukiangalia kwanza kazi ilikuwa fiti na kazi ilikuwa inaendelea poa, lakini muda usio mchache hivi tunakuta mambo imeendelea vibaya, tunakuta askari wanatukimbiza, anatukimbiza, tunapigwa teargas na sasa hakuna kitu tumefanya sisi. Sisi tulikuwa tunaangalia shughuli zetu za kazi na tunaendelea kazi ikiwa poa na tulikuwa tunaendelea vizuri, lakini kukakuingia kwamba askari wanatumia, sijui wanatufukuza town, wanafanya tusiendelee kazi yetu, na sisi tulikuwa na amani, tunafanya kazi yetu kwa amani. Sisi tunafanya shughuli yetu kazi, tunafungua duka zetu, duka zilikuwa zimefunguliwa kwa amani. Kazi nyingine tulikuwa tumefungua huku kwa amani, si hatukuwa na shida, lakini kidogo sisi tunakuta shughuli zetu zina si kidogo kidogo tu hivi. Mimi nilikuwa tu pale juu, naona tu askari wamekuja mbio mbio hivi, Wamepiga teargas. Sisi tulikuwa na kijana mwingine hapa hivi anasimamia MCA. Sisi tumekuja tumepanda tu hivi polepole hivi, tumesikia mara teargas imerushwa, tukasikia pua. Tukiendelea tu hivi hivi kidogo tunakimbizwa. Mimi kwanza nimepitia tu hapa mbio hivi tu, nimelala nimetoka kijiko, nimeenda nikaingilia tu ile chuo. Tumetoka mbio man, na mimi niko sawa, mimi hakuna mahali mimi nimejificha ati uso.
Hapana.
Mimi by the way mimi sikuwa nimejificha uso.
Ambia ukweli, Nakuru hakuna maandamano.
Mimi sikuwa nimejificha uso na hakuna maandamano.
Nakuru hakuna maandamano.
Sisi tuko sawa. Unaona?
Sasa una expect mimi nikuja maandamano na niko njaa?
Haya, mimi tulikuwa tunapanda tu hivi pole pole. Mimi nimetoka kazi yangu na mimi sijajifunika uso. Nimetoka tu pole pole. Mimi msiogope, msiogope walai.
Shukran, shukran.
Msiogope.
Wanakuja wazee wanajeshi.
Haya, sasa mimi tulikuwa tunapanda hivi tu pole pole. Kupanda tu pole pole hivi. Haina shida, mimi wacha nipige, lakini mimi naongea ukweli. Mimi nimepanda hivi pole pole. Mimi ni kidogo natolewa mbio. Hakuna maandamano. Mimi nimetolewa tu mbio hivi, nimetoroka tu mbio walai.
Shukran. Sasa asante. Hayo ni maoni ya baadhi ya wakazi hapa, na vile ulivyosikia ni kwamba katika kituo hiki cha mabasi kufuatia ile moshi ya kutoa machozi ambayo iliweza kuachiliwa hapa na maafisa wa polisi, shughuli zote zimeweza kutatizika, na kama mnavyoona hapa magari ni machache sana, abiria pia hawapo, ni wachache tu ambao wameweza kufika huku wakijaribu pengine kusafiri kuelekea mahali tofauti. Na kwa sasa kituo hiki cha mabasi si kawaida kuwa bila magari hivi. Ni kituo ambacho kwa kawaida huwa kimejaa magari, hamna nafasi ya kuweka magari kwa kawaida, lakini kwa sasa kama unavyoona ni kwamba hadi maduka ambayo yalikuwa yamefunguliwa masaa ya asubuhi yalikuwa kufikia sasa yameweza kufungwa, na ni kufuatia ile jaribio la vijana ambao walijaribu kuingia katikati mwa mji wa Nakuru ili kufanya maandamano yao, lakini kwa sasa hali bado imerejea hali shwari, na tunaendelea kuangazia hali katika eneo hili kuhakikisha kwamba watazamaji wetu wanapata taswira kamili katika taarifa za hapo baadaye. Kwako studioni.
Well, thank you so much. That's our reporter.